Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote ambao unajua kazi nafanya amazing zaidi maze. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika 25,000 subscribers, kitu ambacho najivunia sana na naona kabisa na familia nzuri aise. Unajua mimi kila siku nasemaga udaku hautaki uzembe. Udaku hautaki nini? Uzembe. Leo nimekuja kuwasogeshea story fulani ambayo imetaradadi sana kule mtandaoni, watu wameanza kuizungumzia sana. Ni kuhusu jamaa moja Kafuri FX na mpenzi wake ambaye anaitwa Ariane Dashian. Ariane Dashian alikuwa mpenzi wa Godi Ange ambaye ni brother yake Thee Pluto, kitu ambacho wakuja kaachana, ndio hivyo mambo yakawa mengi sana kule mtandaoni akazungumziwa. Ariane bado akasifiwa sana, akasema kuwa kwa kweli she's very mature, yani vitu ambavyo alikuwa anafanya vilikuwa vizuri zaidi aise. Anyway, leo kuna kitu ambacho nimekuja kuwasogeshea sasa. Yani kitu ambacho kimeshangaza wengi sana. Sasa hivi Kafuri na Ariane Dashian, they are not following each other. Not only following each other, kuna kitu fulani kilifanyika yani. Kafuri aliposti mtoto fulani ambaye ni mtoto mchanga, alafu akasema he is not hiding anything. Kitu ambacho kimewashangaza wengi kwanza kule mtandaoni, kule TikTok kwanza kuzungumzia, kwani ndio hivyo umeachana na mpenzi wako ambaye ni Ariane Dashian. Vitu vingi sana vikazungumziwa, watu wengi wakasema mengi, mambo mengi ambayo watu wengine hawangetarajia kuyazungumziwa. Alafu ndio hivyo sasa, kando na kutokuwa unfollowed, yani sasa hivi mambo mengi sasa unajua Kafuri alienda nyumbani akasema akirudi wataanza kufanya content na mpenzi wake ambaye ni Ariane Dashian, kitu ambacho kimeshangaza wengi, bado hawajafanya chochote kwa pamoja. Alafu picha zote ambazo labda alikuwa amepostiana kule Instagram wakando hivyo wamedelete sasa, unaelewa eh? Wamedelete picha zote. Kando na kudelete picha zote, they are not following each other, yani wame unfollow, kila mtu ameji-unfollow, unaelewa? So ni kitu ambacho kimeshangaza wengi sana, watu wameanza kusema kuwa they have broken up, wengine wamesema ah, hapana, unajua kuna vile vitu ambavyo vinafanyika bado hawezi weka nini, hawezi weka wazi kabisa, unaelewa? Vitu ambavyo vimezungumziwa sana jamani. So unaonaje labda hawa ni watu ambao ni wapenzi, walikuwa wanapendana sana, sasa hivi hawako pamoja tena, wame unfollow, mambo mengi hawafanyi pamoja. So what do you think about this? Is this true kuwa wameachana ama na bado kama wakiachana, what will be your take maze? Don't forget to subscribe, to like, to comment maze, pale chini angalau tupande juu zaidi. Please maze, please like this video, comment to this video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel if you haven't subscribed. Bye till next time.